Karibisha Prezo.
Prezo tunamkaribisha hapa Soweto.
Ehe.
Ndio huyo wanakuja.
Zote.
Ah, wewe si unamwambianga songe, si leo muongeleshe lako.
Leo
Leo jaribu uone vile utapatikana kwa gunia. Unajua kwa reja ja. Ah,
bado naita ja.
ija, try, try, try.
Tuko bado. Tuko.
Kama ujipendi jaribu. Hebu mwambie asonge leo.
Let me say something to this president, our president of Kenya, Republic of Kenya.
Eh.
Manze huyu mzee hata kama amedunda Yole manze, najua bado
Hebu mwambie vile vijana wako kwa mawe. Hebu mwambie vile hawa vijana wote wako kwa mawe, hawana kazi.
By the way, Prezo penye huko najua saizi umefika Yole.
Ehe, ground.
Au umefika Yole sasa. Bombezi ya miai. Kuna venye vijana wako kwa madimanga.
Ah, wote.
Vijana wako kwa madimanga hapa wanadai mboka. Hiyo design unafaa uwa nao ile design. Ah, sio hivyo. Mimi nakwambia tu utasepa ile design yenye tumezoea. Sikiza vijana ground manze. Wanako. Nako vijana walai. Yo vijana wakunako ile design, ile jina yako wapige. Nini, sisi tunataka mboka, hatutaki story nyingine, tuko kwa dimanga zaidi.
Vijana wana Mungu chutega.
Vijana wako kwa madimanga, muku cho itembei ground. Nahitaji vitu kaa hizo kama vijana. Na hizo ndio design tunagodha kugodha mpaka tunako.
Yes.
Habari.
Mzuri.
Uko salama?
Kidogo fungulia serikali.
Tunapenda nyinyi sana. Wanatuletea ulinzi. Unaniangalia vizuri.
Unasemaje ground ikoaje?
Ground iko sawa.
Uko na kazi?
Kuna kazi tumepata sisi. Kama mimi tuko na watu wangu hapa. Kuna watu wangu hapa tumeshika mayouth. Kuna wale madansa tuna dance nao. Hata naweza kupatia kidogo. Bebe.
Gani?
Nasema President of Kenya akuje hapa, tuko Catholic Church. Tunangoja yeye atoke kwa kanisa.
Ongea sasa na sauti.
Unasikia? Mimi ni Kamau. Na yeye naambia huyo jamaa atoka hapo. Tulimchagua. Sisi au na William. Tulichagua William. Ashuke hapa tuongee na yeye. Ndio tuone.
Tuone
Kama akoje. Live kwani? Ngoja anatenga. Hiyo kutenga hakuna. Tunaona kutenga na kufanya. Gachagua alienda. Haya, sasa aendelee kutenga. Mwambie kwanza hatujawachana mpaka atoke. Nilimpigia. Mwambie atoke.
Nataka
Sitalia.
Ametenga
Hakuna kutenga.
Nataka nikupatie movie ya stima.
Akuje mapema nimuone bwana, tuambie mambo ya kutenga.
Tunangoja kuomba mheshimiwa atutolee ngoma hapa kidogo.
Ametengea nini? Alete ili yenye tumuone.
Hata hakuna kutenga, no kutenga na kufanya mabilioni na kuweka mikakati, no mikakati. Do works. Akaenda umuite.
Sawa.
Hakuna sisi. Enda umuite.
Tunasema Mungu anasaidia Kenya sana. Mungu anasaidia Kenya sana. Juu without Jesus Kenya hizi endelee mahali. Without Jesus, eh? Ni Mungu, kila mtu amini tu Mungu wake.
Karibisha president bwana.
President akuje, tumekubali sasa yeye kwa hii kaunti. Hii ni Soweto, eh? Soweto hapa tumekubali Yesu akuje. Hiyo ni kama Yesu, eh?
Watu pesa mang'eny. Mago be pia Yesu. Dongo abiro chune ni ng'ani ma nyaka watim. Ma kata karat kode magoye gadi Waiye.
Unaona vile hawa wamechangamka.
Godhra.
Acha ongea.
Mko live ama?
Rais lazima rais aongee.
Wayuthi wamekuja kuongelelea shida zao hapa. Wanasema mzai.
How are you? It is good that Mr. President, our Excellency President William Samoei Ruto, is here at Soweto. Me, I'm Mr. Joe Njoroge, and I are seeking for job. I'm searching for job.
Which job are you like? Which job?
Yes.
Which job are you qualified?
Me, I have done a course, two courses.
First one.
Business administration and supply chain management.
So unahitaji capital ama ni nini?
Not a capital, but job. Not a capital.
Si business ulisoma unaweza jimanage? Si ni pesa tu unataka ufungue biashara yako na umanage hiyo.
No.
Mbona umanage ya mtu na uko na
I cannot manage money, but I can manage the job.
Si lakini umeelewa ukipewa job utaweza?
Because I have no
Do you think ukipewa job uta maintain ama utaharibu na kamnyweso?
I will maintain.
Yale ambayo mwanao alituagiza.
I maintain.
Sawa. Rais ni mtu wa kusikia, amewasikia.
Na rais asikie hiyo. Na hata hiyo ndio ikuwa imenileta sana hapa.
Kristo
Business mimi kwa administrate watu kama hao. Mimi na bibi
Asante.
And I have nothing.
Bro.
Karibu.
I'm David here. Please.
What's your problem?
I can request.
Karibuni kwa matangazo ya leo. Mission Sunday Tulipokea bahasha za
I can request.
Which request yako kwa rais ni gani?
Mission Sunday
Kama mkaaji wa Kayole.
SG ambazo tunazirudisha leo kwa wale hawakupata fursa ya
Unamheshimu, amekufanyia nini inafanya umheshimu?
wanaweza kuchukua leo na kurudisha Jumapili ijayo katika kila.
Just talk, bro.
Fine. To me, now, three quarter, fine. Three quarter, fine. Quarter, waiting fine.
Quarter.
Three quarter, kwa sawa.
Quarter ni nini?
Three quarter kwa miko Kiambu. Yaani three quarter
Hebu tusikize maoni ya wamama. Habari yako mama? Unafeel aje ukaribisha rais ama rais kukua eneo lako? Una message gani? Ongea. Wenyewe ndio mnalianga hapa, maisha imekuwa ngumu, ongea.
Yakuja tu atubadilishie maisha.
Unataka kubadilisha, ni wapi umefinyika? Mtoto toka.
Umefinyika kila mahali.
Ni wapi umefinyika kama mwanamke? Ongea kwa niaba ya wamama.
Kubomolewa nyumba, kubomolewa manyumba.
Sasa mbona ulikuwa unashindwa kuongea? Ongea mama. Wewe chana huyu ame.
Sisi kuna shida ya kubomolewa manyumba. Kwanza huku Soweto tumeathirika sana.
Na wewe si unakaa mtoto, wewe ni student. Wewe ni mtoto, unakaa student.
Si mtoto.
Kwa serious.
Mimi si mtoto.
Sura ndio.
Mimi ni mama bwana. Na watoto watatu.
So tuambie umefinyika wapi kama mwananchi wa Kayole?
Kubomolewa. Kama huku Soweto tumenyanyaswa sana. Ni kwa sababu tubomolewa 30 meters. Lakini hapa imeenda over 100 meters. So tunataka kwa hiyo jambo ongelee sana. Tunaumia. Hata ukitembea huku chini sasa watu wengi wanalalanga nje. Tunalala kwa mahema.
Pole.
Hawana mahali pa kulala.
Na mmejaribu kwa address MCA wenyu?
So
MCA wenyu?
Tumejaribu kumwaddress lakini bado. Tumejaribu kumwaddress lakini bado action yote haitakiwa. Hata ile tu juzi tu on Friday walirudi kwa, kuna wale wazee wenye wajiwezi, vijana wajiwezi, wakaweka kwa hema, wakaingia huko kwa hawakuwa na mahali pa kuenda, lakini finally walirudi tena na wakiwa na backup ya jeshi, ikabidi wakabomoa, kisha wakachoma mpaka zile vitu zenye walikuwa wamefanya, ambayo ile kitu yenye ni mbaya sana, yenye haifai kabisa, hata international kuonekana kitu kama hiyo.
Tunakumbuka kama Wakenya kwamba akiingia alisema hatafanya ubomozi kwa wananchi. Wewe unafeel aje ukiona umebomolewa na wewe ni mzazi, Ni mahali pale, ni mahali ulikuwa umetegemea.
Hata mimi
Especially wamama na watu ambao wanaathirika sana.
Ile kitu hata nimeshangaa nayo, ile kitu nimeshangaa nayo ni ile chenye anaongea na anafanya kinyume chenye alikuwa anafanya nini? Anaongea. Anasema alikuwa anatenga, kumbe alikuwa anatenga kupomolea watu na kufanya watu wakuwe homeless. Yeah. Kwa njia ambayo haikuwa inafaa katika nini? Katika kwa hiyo ulimwengu. Hata ile kitu ningesema ingewezekana yeye mwenyewe juu amefika Soweto, achukue hiyo jukumu, atembee hapo kwa mto vile watu walipomolewa na vile maisha watu wako nayo hapo. Aangalie vile watu wameteseka, aangalie vile hizo meters zenye watu wamepomolewa, over 200 meters watu wenye wamepomolewa ambao sasa haifai kabisa. Kama alikuwa anapomolea 30 meters, angepomoa 30 meters equally, juu hata sisi pia ni Wakenya. Biashara zetu zimeharibika, watoto wetu hata waendi shule. Hapo ndio tulikuwa tunategemea tukipeleka watoto mashule. Saizi hata watoto January hatujui vile watoto wataenda hiyo mashule. Hata kukula naye hata sasa ni shida. Sasa ile kitu kidogo kutoka hapo kanisa vile ameomba Mungu, Roho wa Mungu amemgusa, aingie kwa ground. Amemleta hapo, aingie kwa ground, aangalie vile watu wameteseka huko, aangalie kuwa kweli hiyo ni 30 meters yenye alikuwa anaambia watu ni 30 meters. Yeah. Na angalie vile atasaidia wazazi na wazee na vijana na wale wote wenye wako wapi waliathirika huko chini.
So mama, message yako unaweza mpea rais ni gani kama mwathirika wa kubomolewa pale?
Angalie watu vile wanabomolewa manyumba, watu wanateseka, wengine wanalala nje kama mbwa. Hii kunanyesha, unapata mtu amelala nje, hana hata blanketi, hana nini, hana nyumba. Ahurumia watu. Kitu kama hiyo.
Wewe unaonaje 2027?
Eh?
2027 unaonaje?
Ati?
2027 unaonaje?
Aende. Aende tu.
Naona tu
Abebe kila kitu yake, aende.
Aende kama afanye mambo vile inafaa aende.
Asonge.
Asonge, lakini akifanya mambo sawa, tutamrudisha kwa kiti.
Ah. Ni aje?
Maoni tofauti.
Ukatoroka ukaenda.